Wabonge wa Original East Media, mambo vipi? Karibuni tena katika channel mpendwa ya Original East Media. Ni yule yule kisauti wenu Sera, na kama kawaida huwa niko hapa kuwapatia habari za motomoto, umbea na mambo kama yote. Wabonge nadhani mnajua kwamba siku ya jana mwanadada Wema Sepetu alikuwa anasherekea birthday yake, na tuliona kwamba ameshatangaza kwamba anatafuta mtu wa kufanya photoshoot, na mwisho wa siku aliweza kuachia picha ambazo tutazidiskasi baadaye. Lakini kwa nini tunakuja kuleta umbea huu ni kwamba siku ya jana mwanadada Wema Sepetu ameweza kusherehekea birthday yake akiwa Zanzibar na Diamond Platnumz. Yes, narudia Diamond Platnumz. Na hii story tunawaambia ni 100%, na hata kama wakibisha ama wakaamua kutupindisha vipi, sisi tunajua kwamba ni ukweli wote. Na kama mliona kwa kuna kiki ambapo Wema Sepetu alimunfollow mwanadada Doris best friend wake, na hii ilikuwa ni sehemu ya kiki tu, na tulisema kabisa kwamba hiyo ni kiki. Ukweli wote ni kwamba Wema Sepetu yuko na Diamond Platnumz. Lakini sisi kama Original East Media, unajua sisi ni wambea sana na tunapenda kudig deep. Swali tunalotaka kujiuliza ni kwamba sawa, Wema amerudi kwa Diamond Platnumz, lakini amekubali kuwa mchepuko wa kufichwa fichwa, kwa sababu hiyo ni kitu ambacho tulikuwa tunamcheka sana Hamisa Mobetto enzi hizo. Imekuwaje Wema Sepetu amerudi kwenye hali hiyo? Of course tunajua kwamba Wema Sepetu karudi kwa Diamond kwa sababu ya gari, lakini jana ilikuwa birthday yake na tuliona hiyo gari anapewa. Je, hiyo gari anapewa lini? Ama ndio hivyo anasema kwamba kidude kisuguliwe mpaka basi, alafu ndiyo gari anapewa. Na pia kulingana na source yetu tukaweza kuuliza zaidi, kwa sababu Wema Sepetu anatakiwa kwenda na Diamond Platnumz tour. Diamond anatarajia kuperform huko Marekani tarehe 10 mwezi wa 10. Kwa hiyo tukawa tunajiuliza vipi anaenda na Wema Sepetu, na tukaambiwa safari ya Wema na Diamond iko pale pale. Kwa maana hiyo Wema inawezekana kweli amepata visa ya Marekani na akaenda na Diamond, that's fine, lakini question ni kwamba Diamond hakumuishi Wema Sepetu kwenye birthday kwenye wall yake, hajamuishi kwenye Insta story, na at the same time hata kama wameishiana private ni anamtumia tu ili atake kugombanisha mademu wengine. Maanake ni kwamba Diamond yuko kwenye open relationship, kwamba yuko tayari kuwa na wanawake wengine, lakini hataki Wema aanze kugombana na hao wanawake eh? Kitu kingine pia tunajiuliza kwamba okay fine, Diamond atampa hiyo gari, of course she deserves it, atapewa hiyo gari na we are so happy, lakini mbona kama Wema amelower standard? Tunajua kwamba yes ana shida na kila kitu, lakini kweli kutembea na mwanaume ambaye hayuko proud na wewe public kwa ajili ya gari, huoni kwamba ni kitu fulani ambacho kinakushusha sana eh? Of course najua kabisa kwamba timu Wema Sepetu na timu Diamond Platnumz wakiona mahaba hayo yamerudi, kutachangamka Insta vibaya sana, na tunajua kabisa kwamba katika watu ambao wanamchukia Wema katika ma ex wa Diamond wanamchukia Wema, Zari ni mmoja wapo, na Zari huwa anamchukia Wema kwa sababu anasema kwamba wakina Jokate wakina nani wote walipita, lakini Wema huwa hapiti kwa sababu ni ex fulani asiyeachika. Lakini pia tunaweza tukasema kwamba watu walikuwa wanapendana, lakini je, sasa hivi Diamond bado anampenda Wema? Wema inawezekana kweli anampenda Diamond kwa sababu hana other option. Je, Diamond bado anampenda Wema? Na kama kweli Diamond bado anampenda Wema na wamecelebrate birthday jana, which is 100%, kwa nini hajamposti? Na swali jingine ni kwamba hata kama anampa gari, angeweza kumpa gari kama ex wangu ambaye alinitoa mbali, lakini sio kumpa gari kwa kumtumia tena behind the scene huku anafanya kiki na mademu wengine. Kwa hiyo ni vitu vingi tunajiuliza kwamba tunataka tuone hii movie mwisho wake, yani tumekaa hapa yani ile kwa mashamsham tunataka tuone hii movie mwisho wake uko vipi. Yani unajua yule mwanamke ambaye anafunga kibwebwe afu anakaa kusubiria kwa hamu kwamba inaenda vipi, na mwisho wa siku Wema ataishia kwenye machozi ama itakuwaje, lakini it will all end in tears. Sio kwamba tunamchukia Wema Sepetu, lakini tunasema it will all end in tears. As long as relationship yao inakeepiwa private, it will end in tears. Diamond ataleta mwanamke mwingine public na itakuwa story tu. Na kwa upande mwingine pia tumeenda kuambiwa kwamba Mama Dangote, yeah, Mama Dangote anafurahia sana. Hata hivyo jana ambavyo Diamond na Wema wamespend birthday Zanzibar, unaambiwa Mama Dangote yeye yuko raha raha raha. Na kwa nini anafurahi? Ni kwa sababu tu anajua kwamba huyo mwanadada Aaliyah anazidi kuumizwa, kwa hiyo anafanya hivyo kumkomoa Aaliyah. Kwa hiyo yeye hana shida kabisa ya Wema kuspendi birthday na Diamond. Kitu kingine pia tunaweza tukasema kwamba Diamond kusema kweli ni mbaili sana, kwa sababu hata watu wa karibu wanasema hata Esma huwa haenjoy pesa za kakake. Yaani Esma anapata pesa za kakake kwa kupita kwa mama yake. Kwa maana hiyo Esma akiwa anataka kitu anapita kwa mama yake kumwomba Diamond. Kwa hiyo Diamond akiambiwa na mama, "Hey, tunataka milioni 5 fasta," hela inaingizwa kwenye account. Diamond hatoi pesa kwa mtu yoyote tofauti na mama yake. Hata mademu zake wengi huwa wanaishia kufulia. Diamond si muongaji, hata akikupenda sana amejitahidi kukupa pesa nyingi ni 300,000. Hizo ndo pesa ambazo huwa anatoa 300,000. Hiyo ni sawasawa na kama $100. Hiyo ndo pesa anayotoa. Lakini bwana All the best mwanadada Wema Sepetu na mahusiano yako haya mapya ya kufichwa na Diamond Platnumz, kwa sababu inaonekana unamuogopa sana. Ingekuwa Wema Sepetu amwogopi Diamond Platnumz, basi Wema angeweza kuposti hata ka location kadogo ama angechukua hata kapicha ka selfie, lakini umeona kabisa kwamba Wema Sepetu haposti anything, yani haposti, ametulia kabisa. Ukipita kwenye peji yake haposti anything, ni kwamba anaogopa kuharibu ili penzi jipya, na inawezekana amepewa vitisho ama masharti. Na tunajua Wema Sepetu ni mtu wa heka heka, kutoa vitu news huku kwenye global wapi wapi. Inakuwaje sasa hivi amekuja na staili mpya? Mi naweza nikasema tu ni kwamba she is desperate, desperado kama alivyokuwa Zari. Kwa hiyo sasa hivi Wema Sepetu yuko desperate kuwa na Diamond to the extent anaogopa hata kupiga selfie kwa sababu inaweza ikaunganishwa picha yake na ya Diamond na watu wakasema kwamba wako pamoja, lakini hata akificha vipi wambea Original East Media tumeshaipata na hamwezi kutudanganya. Tunajua kwamba wewe na Diamond mko Zanzibar pamoja, lakini inakuwaje hakuruhusu hata kupiga picha kwamba umesherehekea vipi birthday yako? Maana yake kwamba Diamond ni kama dikteta fulani ambaye ana wanawake karibu 10 na hataki wagombane. Kwa maana hiyo unatumiwa tu kama mmoja wa kupunguza, ngoja niishie hapo nisitaje lile neno maana du wadau wa mchelewi kwanza kusema kisauti umekuwaje. Kitu kingine pia turudi sasa kwenye hizi photoshoot. What is going on Wema? What is it? Si bora hata usinge posti kwa sababu wewe unaona kwamba hizi ndio photoshoot za birthday, lakini it was really weird. Yaani umeonyesha kabisa kwamba umefulia. And this is not the first time Wema Sepetu. Kuna birthday yako nyingine pia uliweza kuposti photoshoot za ajabu sana. Yaani ukiangalia unasema what's going on? Wema, kuna age ikifika kama photoshoot hazikubali, you don't need to. You don't need to. Of recent umekuwa ukivalishwa vizuri sana na kina Doris. Ungeomba tu akuvalishe wao na ukafanya photoshoot ya maana kuliko hizi photoshoot ulizoposti. Yaani kwa sababu tunajaribu kucompare levels na watu wengine wanaofanya birthday photoshoot. Yours is really really okay, the idea was good behind it, lakini it didn't look good at all. Yani ziko tu kawaida, yani ndio maana hata birthday yako imekuwa tu kawaida. Yani I don't know what to say but it wasn't that hot. Yani picha tu za kawaida sana. Yeah, lakini wewe kwa jinsi ulivyo na nyota, alafu ni mtu sio wa nyota ya kubumba bumba, ni mtu mwenye nyota yako kabisa ile iliyojaa mahamshi hamshi. You need to do better than this. Yani you need to do better than this, yeah. Mind you, Wema hata kama watu wanasema oh she's 30, she's not 30, she's not 30, she's above 30. Na hata kama walimrudisha miaka nyuma, she's above 30. Jokate, mwanadada Jokate ana 33 na tuna mwakani ana celebrate 34. Wema Sepetu una 33 na hata kama ukipunguza basi utakuwa una 32. That's fine, 32 31 bado uko hivyo kwa sababu Diamond Platnumz ana 32 this year. Kwa hiyo Diamond ni 32 na kama Diamond ni 32 basi wewe hata kama umesema hiyo 33 uitaki basi tukurudisha 32 ama 31. So you are not young anymore. Do better, do better. Na sio lazima photoshoot. Kama ukiona vipi unaweza ukatumia picha zako za zamani na bado tuka celebrate you because wewe nyota yako bwana, hata ukipaka mavi bado tunakupenda, lakini hizi picha sio class yako, zimeonekana ni kama umefulia na umechunda. Kitu kingine, kwani huyu Diamond Platnumz mnampendea nini? Mwanaume ambaye haongi mnampendea nini eh? Wema, usijione kwamba eti umekosa kabisa, umekosa. No, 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 no. Wewe hapo ukienda zako hapo Dodoma uchelewi kupata danga la maana tu na likakutunza vizuri likakulea, kwa sababu kuna watu wanatamani hata kumshika mkono Wema Sepetu. So don't lower yourself ukajiona tu ah, mimi ni Wema yule. No, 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 no. Wema Sepetu you are yani, kuna watu huko vijijini, ukienda huko Kigoma sijui wapi, wakimshika Wema Sepetu nadhani hawataosha mkono mwaka mzima. So you should take your name as it is na ujiweke standard yako. Ukijiloa basi utarudi kuwa low, mwisho wa siku utatoka na kina Harmorapa. Lakini ukijiwekea standard yako, hata huyo Diamond atakuwa anatamani kukupublish public na sio mapenzi ya kujificha ficha. Haya bana, imetosha. Naomba mcomment down below what do you think, na usisahau kutusupport Original East Media kwa kuhit subscribe button, notification bell, na ubaki hapa hapa kwa kama yote. Mpaka wakati mwingine, nina sign out. Mimi ni kisauti yenu Sarah, bye bye.